Bana, tuko Wasafi hapa na leo kulikuwa na interview ya Love Bite. Mtu ambaye ana ngoma yake anatesa sasa hivi mjini ya Tajiri amezungumza Wasafi na anahisi hivi ni kesho ndio show yetu pale Kitambaa au ni leo usiku?
Yes. Kesho Jumamosi tunakutana Kitambaa Cheupe kinawaka pale matajiri, watoto wazuri.
By the way, mambo vipi ndugu yangu?
Ah, Kinyamwezi.
Uko poa? Bwana, hongera sana.
Kinyamwezi. Thank you so much.
Bwana, ile ngoma limepigwa miezi karibia 7 8.
Yes, mzee ndio hivyo.
Ulionyesha baadhi ya conversation zako na Diamond alivyokuwa ameshtuka magoma ambayo umeangalia. Mimi nataka kushare na wewe. Ulisumbuana na Diamond wakati wa ukimya, labda anakuwa anakuuliza bwana Lava Lava vipi?
Uzuri wa sisi ndani kwa ndani ofisini Wasafi tunajua kinachoendelea. Unajua wananchi tunakuwa hawaelewi kinachoendelea, lakini mimi nilikuwa kwenye process ya kuandaa album na ndio maana hata katika ile screenshot imeweka ameandika sema umepata magoma makali, sio ngoma moja, ni magoma. Yani huko mnipokee jamani. Kwa ndio hivyo. Kwa ngoma zilikuwa nyingi na uzuri, unajua mpaka Diamond alikwambia umepata magoma makali, basi unajua kuna kitu wanakisikia kikubwa sana. Na kiukweli nashukuru nimemaliza salama album yangu. Kwa hiyo nasikiliza yeye utaratibu utakuwa vipi, lakini Jumapili hii, acha Jumamosi tuna shughuli Kitambaa Cheupe.
Kitambaa.
Jumapili tuna kikao na mashabiki. Kikao cha mashabiki kinaweza kikaamua nifanyaje. Kwa hiyo nimekwambia nataka nitoe album cha kwanza. Cha pili, yani maana yake mangoma yako tayari. Cha pili, Jumapili sikuwahi kukaa kikao na mashabiki. Jumapili na kikao na mashabiki. Tuna kikao mimi na mashabiki zangu.
Mtandaoni au mnakutana wapi?
Ndio nasema information zote nitatoa, lakini wajue Jumapili tuna kikao, watu wasicheze mbali na social media zangu. Nitawaambia chakula sijui nini na kila kitu kipo, manyamanyama, kila kitu yanapatikana. Tuna kikao na mashabiki.
Okay, sawa. Lava Lava, tuzungumze kidogo, mashabiki walianza kuzungumza vingi baada ya ukimya wa Lava Lava. Niambie reaction ilikuwaje? Ulikuwa unavipokeaje vile? Vilikuwa vinakuumiza?
Mimi maisha yangu ya muziki ukifuatilia sana, nimekuwa mtu wa hivyo sana. Na silaha pekee ya mimi inaweza ambayo inani protect ni kuto kuwajibu kwa maneno, nawekea tu shughuli basi. Kwa hiyo mashabiki mazungumzo yao, wacha nikwambie, wasanii wengi wanakaa kimya sana. Wasanii wengi sana wanafanya muziki, lakini kwa nini azungumzwe Lava Lava? Kwa nini Lava Lava ndio watu wanamhitaji sana? Unaweza kujua ni msanii wa aina gani, anafanya kazi kiasi gani, watu wanampenda kiasi gani. Kwa hiyo mimi leo na siku nyingine nasema, ukiona shabiki yote anazungumzia chochote, mwache, yeye ndio ameona uchungu. Unajua angeweza kunyamaza, lakini anavyozungumza maana yake ana mapenzi na huyo mtu. So hivyo mimi napokeaga tu kama hii normal to comment.
Okay, sawa. Miezi kadhaa wakati uko kimya, tuliona ma event mengi yanafanyika Wasafi, ya Uhuru, ya nini, Diamond alikuwa na kina Mbosso, kina Zuchu, kina nani, hatukumuona Lava Lava. Na Lava Lava ulikuwepo mjini hapa. Ni kwa nini ulikuwa ushirikishwi?
Mimi mwenyewe ndio nilikuwa naambia Simba kiuhalisia kabisa ningeweza kwenda kwenye hizo show, lakini una ngoma mpya, wenzako wana nyimbo mpya. Nilikuwa hivi kwenye process ya kuandaa album, singeweza kujigawa tena huku huku, lakini sasa hivi utaniona sasa.
Okay.
Sasa unaona kesho nenda Kitambaa. Yes, hivyo.
Hiyo ilikuwa ni mipango ya management au ilikuwa ni wewe? Na Simba alikuwa anakuambia nini?
Hiyo wacha nikwambie management yetu sisi sio kama haikupi option ya kuzungumza na wewe. Unaweza kukwambia bwana kuna show uwanja wa Taifa. Wewe unaonaje kwa jinsi position yako ilivyo, unaingia kweli pale au tunafanyaje? Ukiangalia picha ndogo tunaona kabisa, ndugu yangu hapa nikitia mguu na watu wana magoma mapya na siku hizi muziki umechangamka. Sio kweli. Na umeni break nimalize vitu vyangu nishaachia ngoma tu. Kwa hiyo tuna uhuru pia wa kuzungumza vile ambavyo tuna feel. Sio kila kitu lazima wao wakisema basi ndio kiwe hicho hicho.
Okay.
Tuna uhuru pia wa kuzungumza na sisi.
Sawa, niliona kidogo msanii Ommy Dimpoz alijaribu kushare wakati yuko na Tajiri GSM, ile Tajiri ile, wa Tajiri okote simu na vitu kama hivyo. Hii ngoma imeinspire watu wengi sana. Ni kitu ambacho ulikuwa unakitegemea kitakuwa hivi au ilikuwa kimekuja kuwa surprise pia kwako?
Kwa kweli katika mtihani ambao nilishawahi kupata tangu nianze muziki ni moja kati ya huu wimbo wa Tajiri nilivyokuwa nimeupata. Wimbo wa Tajiri kwanza nimerekodi album. Nimempa mpaka Kim ka submit. Ikawa namwambia Diamond kwenye album sina wimbo wa kuchangamka nilioimba peke yangu. Wacha nirudi studio nikatafute wimbo hata muingize pia. Nilivyorudi studio nikapata ngoma tatu. Nikampa Diamond tukaona hii Tajiri. Tajiri ni wimbo ambao umeanza kuhiti kwanza Wasafi.
Hapa ndani.
Yaani Wasafi ndani kwanza umehiti. Ukienda ofisini, ukienda sijui kwa Diamond nyumbani, mimi nyumbani kwangu, yani kila ukimplay mtu umehiti. Shida iliyokuja nikawa nawaza, je, ukitoka nje ukawa haujafanya vizuri kama nilivyokuwa natarajia, ni ingekuwaje? Ingeniathiri sana. Kwa hiyo ni wimbo ambao tulikuwa tunatarajia kufanya makubwa kikweli. Unajua hit unaisikia tu. Mimi siwezi kuwa mjinga, Diamond hawezi kuwa mjinga na wasanii wengine hawezi kuwa wajinga wakisikia hit waseme eti sio hit. Sababu tuna experience na muziki. Kwa hiyo ilikuwa imeonekana tangu tuko nayo ndani, lakini mambo mengine tulimwachia Mungu kwa sababu yeye ndo anaamua sasa, okay, niwape mlichokuwa mnataka au hata zaidi. Kwa hiyo ametugaia zaidi, tunashukuru. Wimbo ni mkubwa sana na ukitegemea nilikuwa kimya.
Nashukuru, yani kiukweli sina namna ya kuelezea vile ambavyo nashukuru, lakini nawashukuru sana.
Okay. Niliona interview ya Jagwa wakati umetoa collab yako wewe na Jagwa. Of course alifanyia interview Kenya, akazungumzia the way anavyomkubali msanii Lava Lava kutoka WCB kutoka Tanzania. Na akasema baadhi ya ngoma zake kama Dash Dash na nini kazitaja akaimba imba pale.
Yes.
Jagwa ulikutana naye wapi na hii collab ilikujaje? Kwanza hongera kwa hilo.
Thank you so much. Jagwa, kwa ukubwa wa Jagwa aliokuwa nao, mimi ni mkubwa sawa, lakini yeye tayari ana cheo kingine cha uongozi kwenye nchi na nini. Ilikuwa kumkaribia yeye kwa urahisi, kukutana naye ilikuwa kidogo sio kitu rahisi. Yeye nilianza kusikia story Jagwa anakukubali, anasikiza nyimbo zako na nini na nini na nini, nikaona nikamcheki Jagwa, bro, nasikia hivi na hivi. Sasa ilikuwa tu anatafuta timing pia mimi kunicheki. Ah bro, bro umenitafuta bana, nyimbo yako kali sana si na nini. Uko wapi? Niko ilikuwa dash dash, uko around you ndio akanipeleka mimi nimeenda kukaa kwenye apartment ya Jagwa bure, nimekaa wiki nzima.
Ilikuwa dash dash ile kama. Niliona kwenye helicopter yale yale.
Yeye nimekaa naye bure kabisa, anaweka kwenye apartment. Akamwambia mimi nakukubali sana. Kwa hiyo from there tukawa sasa tunawasiliana. Nakutana tukafanya pia wimbo. Kuna kitu kilitokea kipindi yeye anaachia wimbo, nilimwambia kabisa wimbo wako tunataka tuuachie, lakini kipindi hiki mimi huku kwetu niko kimya sana. Na pale namalizia mambo ya EP zangu, album zangu, si vitu gani gani. Kwa hiyo tunaweza kusubiri. Sasa hiyo unajua ikashindikana kusubiri. Ndio maana umeona yeye amepush kule, lakini huku sikupush sana kwa sababu mimi pia nilikuwa nataka exclusive moja kubwa. Yes, na vitu kama, lakini kiukweli mimi Jagwa namkubali sana, ni my brother na namshukuru na namtakia mema katika kazi zake. Naona amechaguliwa sasa hivi kule, kwa hiyo afanye kazi vizuri na namtakia mema na tutafanya kazi nyingine zaidi na zaidi. Yes.
Sawa, la mwisho. Unatembea na shemeji sana. Tujamuona.
Shemeji amepumzika, umesikia kidogo hali yake ya.
Ah, mjamzito. Oh, hongera sana my brother, hongera sana.
Bwana, nashukuru sana.
Hongera sana my brother.
Nashukuru sana.
Sawa sawa, shukrani.
Peace, peace.
Kwa hiyo ndio utakuwa msanii wa kwanza kumpa mimba mzungu.
Ah, hiyo sasa iweke kwenye record hiyo. Weka kwenye record hiyo.
Poa Lava Lava.